Mchezo wa kirafiki wa Young African na Les Angles du Congo ya kutoka kule Kinshasa, Congo umetamatika, ambapo klabu ya Young African imekubali kichapo cha goli 2-1. Sasa hili lilikuwa ni tamasha kubwa ambalo limeandaliwa na kikosi hichi cha Young African kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wao wapya, ambapo klabu ambayo imealikwa ni Les Angles du Congo ambayo imekuja kuharibu sherehe hapa Jangwani. Sasa hapa tunaenda kutazama magoli yote ambayo yamefungwa. Hivyo basi cha kufanya ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Kama bado hujashuhudia mchezo huo, basi hakijaharibika kitu. Hapa Tubone Media tunakuletea taarifa zote zile ambazo zilikuwa zimejiri kwenye mechi hiyo. Cha kufanya ungana nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo moja kwa moja tunaenda kutazama kikosi cha Young African ambacho kilishuka dimbani kwenye mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Les Angles du Congo, na hii yote ni baada ya tamasha lao la wananchi siku ya Yanga Day leo hii ambayo limefanyika kwenye viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo ulianza majira ya saa 2 za usiku, na mchezo wakati unaanza ulikuwa ni mchezo wa pressure sana kwa timu zote mbili. Young African walikuwa wanataka waoneshe kile walichonacho, lakini pia Les Angles hawakuwa wanyonge, nao pia walikuwa wanataka waoneshe kile walichonacho. Young African walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia mchezaji wao striker ambaye amemsajili kutoka Mamelodi Sundowns, Peter Shalulile, ambaye anafunga goli la kwanza kupitia mkwaju mkali wa penalty. Goli hilo ambalo alikudumu sana Les Angles wakarudi mchezoni mnamo kipindi cha kwanza na kusawazisha mchezo, unaenda mapumziko ikiwa kila timu imepata bao 1-1. Lakini mchezo ulivyorudi ulikuwa ni mchezo wa nguvu sana. Yanga walikuwa wanapeleka pressure kuhakikisha wanapata goli la pili ili kuendelea kufanya sherehe yao iwe nzuri, lakini pia Les Angles nao walikuwa wanataka waoneshe kama bado wana kitu na kwa nini wameshika nafasi ya pili kutoka kule Kongo Kinshasa. Mnamo dakika za 70 Les Angles du Congo wanapata uongozi wa goli la pili ambalo limefungwa, na hivyo basi Les Angles goli hilo limedumu na kuwapa ushindi wa goli 2-1, mchezo ambao umetamatika kwa goli 2-1. Les Angles wamekuja kuharibu sherehe kwenye siku za wananchi. Sasa mambo mengi sana yamekuwa yakitrendi mtandaoni. Hapa Tubone Media tunakuletea mambo yote ambayo yamekuwa yakitrendi mtandaoni. Je, wanayanga watasemaje kuhusiana na hii gemu? Taarifa zote hizi utazipata hapa hapa Tubone Media. Tutakuletea mahojiano ya wanayanga watasemaje kuhusiana na hii game baada ya kupoteza. Hivyo basi, ili kupata maoni yao na kupata vitu vyetu, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.